We mwenyewe unajua kama mimi ni mwanaume wa mtu. Isitoshe nimeshakwambia mara kadha wa kadha kwamba uachane tu na mimi. Lakini kwa nini hutaki kunielewa wewe? Unataka niongelee kiungo gani? Huenda kikatoa sauti ukanielewa.
Nisikize nikwambie Molano, haijalishi kwamba wewe ni mume wa mtu au ni mume wa rafiki yangu, kwa ili atanisamehe na kupenda mwenzio.
Sasa nisikilize. Mimi nampenda sana mke wangu na kamwe haitokuja kuweza kutokea mimi kumchiti mke wangu.
Usinifanyie hivyo jamani.
Zena, naomba unapokuwa unaongea tusiingiane maungoni. Achia mikono yangu, ongea kwa distance, niache.
Mwanangu, najua kuna kitu nakihitaji, tena cha muhimu sana.
Mama, kitu gani hicho?
Mwanangu, najua ulinisaidia sana kupeleka yale machungwa pamoja kuyapokea, lakini ulitia amri yangu.
Sasa na mimi
Pata kile kitu unachokitaka.
Mbona unazunguka zunguka mama, sikuelewi.
Najua mwanangu, nisizunguke zunguke, unampenda mwanangu. Najua mwanangu, usione aibu, mimi ni mtu mzima.
Ndiyo mama, nampenda.
Sasa unajua mwanangu, nisikilize kwa makini, utampata mwanangu. Tafanya chini na juu mpaka umpate. Lakini cha kufanya nataka uwe upande wangu mimi.
Sawa, nitatii kila amri yako utakayoniambia.
Sawa sawa.
Lakini mama, yule ni mume wa mtu, itawezekanaje kuwa na mimi?
Hakuna cha mume wa mtu. Nimesema lazima utampata tu.
Sawa mama, nitashukuru.
Hiyo imeisha, usiwe na shaka.